Hello guys, good morning, good evening or good afternoon. Hope you people are doing great. Yes, mimi niko salama. We really thank God. Kama ni mgeni, make sure you subscribe to this channel na ikiwezekana just like the video alafu na share. So guys, niko bado sehemu za ushago. Kuna watu wameniambia, "Doreen, huko kunakaa vizuri, kunakaa green, shamba huko inaweza kuwa pesa ngapi, maybe 1 acre, I don't know, maybe niulize." No, na by the way kunakaa vizuri na huku ni side za Kakamega. Wale ambao maybe watahitaji shamba mnaweza ni DM ama namba yangu iko kwa bio pale, unaweza chukua ni text and then tunaweza ongea kama in case unahitaji, naweza kuulizia cause siwezi kuulizia kila mtu, maybe si wote wanahitaji. So guys, back to our story. Na nataka niwaambie hivi guys, nimejaribu kuona, niliona jana by the way that those videos wakati nilikuwa nimefuatilia wakati kulikuwa na conflict between sijui who and who and who, mliona Malaika, Apostle, Expozinga plus fans, yani ilikuwa tu mixed reaction eh. Na I think mi kitu the best thing naweza waambia nyinyi kama mafans, you know nothing. YouTubers ni watu wanajuana. So YouTubers wako kama mashamba, kama nini, majembe shambani. Wanagongana, kazi yao ni kugongana eh. Hata majembe shambani hugongana. Na kesho wakiamka wako sawa, wanaendelea na content, wanaongea. But anyway, I thank God, I thank God maana ombi langu ilikuwa ni Malaika atafute Apostle behind the camera waongee. Na ukweli ni eti Malaika aliongea na Apostle, I think walisolve kesi yao ama mambo yao ama that ka dispute ambako kalikuwa kadogo ama sijui ilikuwa kubwa, they solved. Na upande wa Expozinga guys, maana kuna watu wanasema Expozinga ni mbaya, Expozinga amefanya nini nini na nini. Mimi niliwaambia upande wa Expozinga, I don't think kama nitaongea kitu upande wa Expozinga since yeye kazi yake ambayo anafanya ni yeye anajua kama ni genuine, yes, ama ni ukora. Na nyinyi hamwezi elewa content creators, maana nyinyi kazi yenyu ni kuwatch channel. So labda Expozinga anasema ukweli ama anadanganya, so ni yeye anajua ni nini inaendelea. Na mimi nikisema ati nianze kuvuruga Expozinga juu amesema nini na nini, ameingililia fulani na fulani, nitakuwa na ujinga, kwa sababu he's a content creator. Ati mi sasa nianze kufight Expozinga juu alipost kitu fulani ya content ya mwingine. Anataka kugrow na anaweza fanya anything. Kando na kugrow, labda anaongea ukweli. Kando na kugrow, labda anaongea uongo. But ni yeye mwenyewe anajua. Na labda utafiti wake umemfikisha hapa, anajua ni nini inaendelea. So mimi upande wangu nikifungua channel nilisema I'll always be neutral. Na sioni kama kuna siku nita slide side ingine. I just want to be neutral. So guys, kwa content creators wacha wafanye chenye wanafanya. Na I thank God, Apostle haja respond anything. Maana unajua Apostle akisema ati aingililie kwa hizi vitu, eti wana analyze, ana analyze. Eti fulani amesema tena yeye anasema. Hey guys, I promise. Apostle atasahau pia ni mchungaji, atasahau inafaa kuwe na followers wake, maybe anawahubiria, pia arudi kwa content. Na the more atarusha wale warushe, basi mambo content itarefuka. Content itakuwa mrefu, content itaisha next year, maybe March huko. Juu content creators wakianzisha kitu, wakiona ina grow, wanafuatilia mpaka inakaa ni kama inamea, inamea miguu, inamea kichwa, hiyo yote. But sasa kama wanafuatilia mtu fulani, huyo mtu asipoongea, then hiyo content inaisha haraka. I think hii itaisha haraka cause vurugu hakuna. Malaika ashatafuta peace na ulisema waliongea na Apostle, so everything is okay. Na mafans, wacheni niwaibie siri. Wewe ukiwatch kitu ikikuboa ama ikikusinya, just be nice ama just be neutral because you don't know what is happening. Hawa watu wenye channel wanajuana and they know what is happening. Wenyewe wanaelewa ni nini inaendelea. You know nothing. Kazi yako ni watch, ni kuwatch. So hata upost nini comment na machungu, upost kwa nini ukiwa umetulia, still bado utawatch wale watu na next time utasema ni mzuri tena. Cause leo wanaanguka, kesho tena wanarudi sawa, utawa congratulate leo, kesho utawatusi. So in short, wacha niwaambie hivi mafans, these people washamaliza, na I think Expozinga kazi yake yenye inafanya itaruhusu sana kukuwa na hiyo kazi, itaruhusu kukuwa na haters wengi since yeye ameamua kuvuruga, na si kuvuruga tu, amesema anataka kuambia watu ukweli.
Na mi sina shida na Exposinga cause hata yeye niliona comment yake alisema anajaribu kufungua watu macho. So Exposinga mi sina shida. Kama unafungua watu macho, fungua. Kwa wale watakupenda wakupende, kwa wale watakuchukia wakuchukie, cause hiyo ni kazi yako, hiyo ni YouTube yako, channel yangu ni hii. So venye mambo itaenda wacha kaende kaende. But anyway, all in all, wote tuko wazima na tutakiane uhai. Hii ni vitu za dunia, zitakuja na ziende. That's why hata nini, kuna wimbo inasema neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, wanadamu watapita, mambo mengi yatapita, lakini neno. So I think tutetee upande wa neno tu, tutetee tu Mungu, mambo ingine na ingine. Anyway guys, thank you so much for watching. Mkuwe na siku njema.